Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Tanzania mpya. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la Furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii, katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefaniziwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Tunapotengeneza mabarabara tunatengeneza ajira. Tunaponunua ndege tunatengeneza ajira. Tunaponunua vivuko tunatengeneza ajira. Tunaponunua meli, hata madereva na makapteni ni ajira. Wanaouza karanga mle ni ajira. Hivyo ndiyo maana tumesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijitahidi ndugu zangu, tukatengeneza ajira za watu milioni 6. Mwaka huu tunataka katika kipindi kingine mkitupa, tunataka tutengeneze ajira ya watu milioni 8. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninafahamu kwa mfano wakina mama waliofaniziwa operation walikuwa 286. Sasa na wale walifaniziwa operation ya dharura, hawa akina mama tusingekuwa na vituo vya afya na hospitali, maisha yao yangekuwa yamepotea. Ndugu zangu, katika swala la elimu mnafahamu tumetumia zaidi ya trilioni 1.09 katika kutoa elimu bure. Masuala haya yote ni makubwa ambayo tumeweza kuyafanya. Mkoa wa Mwanza pia unahusika na masuala ya madini. Umebarikiwa sana kuwa na madini ikiwemo dhahabu pamoja na almasi. Kwenye miaka 5 iliyopita tumetoa leseni za wachimbaji wadogo katika mkoa wa Mwanza 147. Aidha, tumeanza ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusafisha madini kwenye eneo la Butuja ambacho kitakuwa na uwezo wa kusafisha kilo 500 kwa siku za dhahabu. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, tumeanzisha soko la kimataifa la madini hapa Mwanza. Lakini tangu soko hilo lianzishwe mwezi Mei 2019, mafanikio yake ni mengi, kwani zaidi ya kilo 2500, 2252.2 sawa na tani 2.3 Zimeuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 228.37. Kati ya mauzo hayo kilo 1652.68 zenye thamani ya shilingi bilioni 166.87 zimetoka nje ya mkoa wa Mwanza. Na hii inaonyesha kuwa azma yetu ya kuifanya Mwanza kuwa kitovu cha biashara imefanikiwa. Ndugu zangu, kuhusu masuala ya kilimo na uvuvi na ufugaji, ninyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi wana Mwanza. Kwa wakulima na wavuvi yako mengi yamefanyika. Kwenye miaka mitano iliyopita tumechukua hatua mbalimbali za kukuza sekta hizo. Kwanza, tumefuta tozo 114 za kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Aidha vile vile tumeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pamoja na kujenga vihenge vya kuhifadhi mazao ambapo takribani dola za Marekani milioni 110 zitatumika, takribani bilioni 253. Ndugu zangu, kufuatia kuanzishwa kwa kiwanda hicho, benki yetu ya maendeleo ya kilimo imevipatia vyama vya ushirika vya msingi vya mkoa huu wa Mwanza matrekta 33. Aidha, benki hiyo imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 12.1 kwa wakulima na wafugaji wavuvi wa mkoa huu. Zaidi ya hapo, tumechukua hatua za kurejesha ushirika ili uweze kusaidia wananchi katika uzalishaji mkubwa. Ndugu zangu, nimezungumza katika swala la madini, na katika swala la madini kwa taarifa nilizonazo ambazo ni muhimu sana kwa sababu niko hapa. Katika kipindi cha miaka mitano, kupitia sheria mpya ya madini na ya kulinda rasilimali ilipitishwa, lakini tulifikia makubaliano na kampuni ya Barrick ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambao wao wanamiliki asilimia 84 na sisi wa Tanzania tunamiliki asilimia 16, na hali kadhalika faida itakayopatikana tutagawana asilimia 50 kwa 50. Makao makuu ya kampuni hiyo ya Twiga yatakuwa hapa Mwanza. Na hili labda nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu hii kampuni ya Barrick. Wakati tunaanza hiyo kazi ya kufanya mazungumzo na kampuni ya Barrick, wako watu wengi walitubeza. Nasema uongo wana Mwanza? Nasema uongo? Wangapi wanakumbuka? Mwanza oye! Sasa nataka niwasomee ile faida itakayopatikana chini ya kifungu namba 8 cha mkataba na makubaliano ya faida ya Barrick. Wataipa Tanzania jumla ya dola za Marekani zaidi ya milioni 100 au shilingi bilioni 230 kama ifuatavyo: Dola milioni 5 sawa na shilingi bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kutafiti kuhusu uwekezaji katika kuanzisha mradi wa kuchenjua madini, yani smelter. Pili, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa mitambo ya serikali kupima viwango vya madini yanayozalishwa na hivyo kuimarisha uwezo wa kukusanya mlahaba. Tatu, dola milioni 5 Sawa na bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa kuhifadhi madini katika migodi. 4, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 katika kipindi cha miaka 10 zitatolewa kwa chuo kikuu na vyuo vikuu vingine kuendeleza na kuimarisha mafunzo ya wataalamu wetu wa madini na wahandisi wa uchimbaji madini katika sayansi ya madini nchini. 5, dola milioni 40 sawa na shilingi bilioni 92 zitatumika kuboresha kwa kiwango cha lami barabara jijini Mwanza mpaka mgodi wa Bulyanhulu pamoja na kujenga makazi ya wafanyakazi wa migodini katika jiji la Mwanza. 6, kila mwaka dola milioni 6 katika kila ounce moja ya dhahabu, dola 6 katika kila ounce moja ya dhahabu inayouzwa kupitia makinikia au dhahabu ghafi zitawekwa katika mfuko wa maendeleo kwa manufaa ya jamii zinazozunguka migodi. Ina maana katika wastani wa uzalishaji wa ounce milioni 4.53 ni dola 27 milioni na 180 elfu sawa na shilingi bilioni 62.514 kila mwaka. Hapa ninatoa mfano tu wa faida ya mazungumzo tuliyoyafanya na Barrick na faida tutakayoipata, na faida hiyo kubwa itawapatia wananchi wa Mwanza. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi. Mambo ni mengi ambayo yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Hata wajasiriamali wadogo wadogo, ninyi Mwanza ni mashahidi. Miaka mitano ile ya utawala wetu, nafikiri ilikuwa mwaka 2017, wafanyabiashara wadogo wadogo mlianza kufukuzwa Mwanza. Nasema uongo au mmeshasahau kwamba Mwanza hapastahili ninyi wadogo wadogo kufanizia biashara? Tukazuia, tukasema Mwanza ni ya Watanzania wote, wafanyabiashara mahali popote ni lazima wafanye biashara yao. Hongereni sana wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu hilo ndio lengo letu la kulinda masilahi ya Watanzania wote. Na ndiyo maana tumeweka utaratibu kwamba mfanyabiashara kila mmoja anayetaka kufanya biashara unalipa 20,000 tu kwa mwaka mzima na unafanya biashara mahali popote. Tofauti na zamani, kila unapoenda kupanga biashara yako lazima ulipe 1,000 au 500. Unatumchicha lazima ulipe 1,000, na kesho unalipa na kesho kutu unalipa. Ukijumlisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka unazidisha mara 12, ni maelfu mengi. Tukasema hapana, ni lazima tulinde rasilimali na biashara ya hawa wanyonge, na hilo ndio tumelifanya. Ndugu zangu, mambo ni mengi na najua watu wana hamu ya kusikiliza muziki, kwa sababu kama ni kunichagua mimi tayari wameshamaliza kunichagua, na kama ni maendeleo yote wameshayaona na hakuna mtu wa kuwababaisha, kwa sababu wanatambua walikotoka na mahali walipo.
Battery level is low, the aircraft will get to the home point in 10 seconds.
Lakini ninachotaka tu kusema, mambo yote ya maendeleo katika mkoa huu wa Mwanza yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha ilani. Ukienda kusoma ukurasa wa 129 hadi 130 umezungumzia juu ya elimu ya juu, lakini pia umezungumzia kuhusu afya. Ukienda kuzungumzia bima yako vizuri kwenye ukurasa wa 136 hadi 137. Tumepanga pia kuimarisha huduma za matibabu ya wazee, yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu Katika ukurasa wa 143 wa ilani hiyo. Lakini pia kuhusu uimarishaji wa maziwa makuu yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 149. Sambamba na kuboresha huduma zimeendelezwa pia za miundombinu ya usafiri mwingine yamefafanuliwa katika ukurasa wa 74 na 79. Itoe hiyo kamera yako ipandishe juu kwa sababu inanipigia kelele. Kama tulivyoeleza mwanzo, tumepanga kukamilisha ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka na maeneo mengine ambayo yapo tumeandaa. Kwenye upande wa kilimo napo tumepanga hivyo. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Mwanza, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Tumejipanga katika maeneo yote, hata katika utamaduni na sanaa na michezo, nayo tumejipanga vizuri. Uhuru wa kuabudu, na nawashukuru sana viongozi wa dini, nao tumejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wawe na uhuru wa kuabudu bila kubugudhiwa. Na ndiyo maana katika kipindi cha corona nilikataa kufunga makanisa na misikiti, kwa sababu huo ni uhuru wa watu kuabudu katika kuliombea taifa letu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.